Wapendwa walimu, tupo katika kipindi cha Kwaresima, kipindi ambacho tumealikwa kufanya toba, kumrudia Mungu ili tujitayarishe vizuri kwa ajili ya sherehe kubwa inayokuja, kuadhimisha fumbo la Pasaka, mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kadiri tunavyoendelea kukaribia siku yenyewe ya Pasaka, masomo hasa katika Injili tunaona waziwazi Kristu akipata upinzani. Kristu amekuwa akifanya mema, anaponya watu bila kujali ni siku gani, na matendo mengi tu mazuri, miujiza mbalimbali, bila kujali ni siku ya Sabato au siku gani. Na alipokuwa akifanya siku ya Sabato, wale Mafarisayo, wakuu wa makuhani walikuwa wanaona kwamba huyu anakwenda kinyume na Torati, atafanyaje kazi siku ya Sabato? Kwa hiyo Kristo amekuwa akifanya mengi mazuri. Sasa hawa wakuu wa makuhani na Mafarisayo wanapeleka ujumbe watumishi kwa Kristo huko walikuwa wanahubiri huko kumkamata. Lakini hawa wanapokwenda wanakuta, wanapoona yale ambayo Kristo anayosema, anayotenda, waliona kwamba kweli hakuwa wa kawaida. Na hivyo wanavyorudi kule kwa waliowatuma, wanawaambia waziwazi kwamba hatujawahi kuona mtu anayenena kama huyu, hatujawahi kuona. Kwa hiyo waliotuma wanashuhudia kabisa kwamba Kristo hakuwa wa kawaida. Sasa hawa waliowatuma, hawa wakuu wa Mafarisayo na makuhani, wanaona kwamba hao watu wamedanganyika. Sema na ninyi mmedanganyika. Na ndugu zangu, tunaona kwamba hata huyu Nikodemo huyu alikuwa anamwendea Kristo wakati wa usiku akiogopa viongozi. Yeye alikuwa anamwendea Kristo usiku usiku. Na Nikodemo anawaambia watu wale viongozi waziwazi kwamba hivi sheria yetu inaruhusu, Torati inaruhusu mtu ahukumiwe bila kumsikiliza. Sasa nao wanamwambia kwamba hivi na wewe umetoka Galilaya? Wanamshangaa, na wewe umetoka Galilaya? Lakini kimsingi ni kwamba Kristo alikuwa akitenda mema mengi tu bila kujali ni siku gani, lakini wapinzani walikuwa wengi. Hawa viongozi walimpinga sana Kristo. Katika maandiko matakatifu Paulo yeye anasema kwamba tuna mhubiri Kristo aliyesulubiwa, Na Paulo anasema waziwazi kabisa kwamba kwa kweli msalaba wa Kristo ambao kwa Wayahudi ni kama makwazo na kwa Yunani upuzi, lakini sisi ni nguvu ya Mungu. Msalaba ule ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tunaoamini, sisi ambao ni Wakristo, kwa kweli tunaona kabisa katika msalaba nguvu ya Mungu, kwamba Kristo alitupenda sana sisi binadamu mpaka akaamua kufa pale msalabani ili atukomboe. Na kila tunapoona msalaba wala usikwazike kama Wayahudi na wala usione upuuzi kama Wayunani, lakini uone kwamba nguvu ya Mungu. Uone nguvu ya Mungu na uone upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Kila unapoona msalaba uone upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu, kwamba alimtoa mwanaye aje atukomboe, na huyu mwanaye akachukua njia ngumu kabisa ya msalaba kutukomboa sisi. Na hivyo tukikumbuka hayo na tukijua kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya wadhambi na atupatanishe na Baba, na kwamba alitaka tuache dhambi, basi muda wote tunapaswa kufanya toba. Fanye toba kama tunavyoalikwa katika kipindi cha Kwaresma, kufanya toba, kumrudia Mungu. Kila mmoja ana udhaifu wake, kila mmoja ana madhambi yake. Sasa unaalikwa kutubu na kumrudia Mungu kipindi hiki cha Kwaresma. Watu tumeitwa hapa, wote walimu mmeitwa hapa, walau mfungo, tujikumbushe kumbushe kwamba sisi ni wadhambi, tujikumbushe kwamba tunahitaji kufanya toba. Sisi walimu sio malaika, sio malaika, ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo dhambi tunatenda. Kwa hiyo siku ya leo imekuwepo kutukumbushia kwamba tuko dhaifu na kwamba tunapaswa kufanya toba, kumrudia Mungu. Kama walimu tumrudie Mungu. Tusifikirie kwamba watenda madhambi ni watu wengine huko tunaowaona mtaani na kwamba sisi walimu labda ndio malaika. Hapana, na sisi ni dhaifu, ni viumbe ambao ni dhaifu na dhambi tunazo. Kwa hiyo siku ya leo inatusaidia kutukumbushia kwamba kwa kweli tunapaswa kumrudia Mungu, tunapaswa kufanya toba. Kwa hiyo siku hii uione kama ni siku ambayo ni maalum katika maisha yako kama mwalimu, kukutana na walimu wenzako kutoka sehemu mbalimbali, kutoka shule mbalimbali, kwamba wote kwa pamoja tunakutanika kufanya toba, kumrudia Mungu. Ni siku ya kukumbuka. Na hivyo basi, ndugu zangu walimu, tujitayarishe vyema kwa sikukuu inayokuja. Bado kuna siku kadhaa, basi tuendelee kusali zaidi, tuendelee kufunga, kufanya matendo ya huruma au matendo ya upendo kama kanisa inavyotuagiza, ili kusudi siku yenyewe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kweli na wewe ujisikie kwamba unafufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo tujitahidi walimu na sisi kusali sana, kufunga, kujinyima, na kile ambacho umejinyima basi kimsaidie mwingine. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba ajinyime alafu baada ya mfungo kile alichojinyima basi aendelee kukifurahia. Hapana. Kimsingi ulichojinyima basi kimsaidie mhitaji. Nilikuwa na mimi ni mwalimu, nasema ni mwalimu, nilikuwa nimezoea kila siku kunywa chupa moja moja ya bia, basi na nimefunga, basi baada ya mfungo napiga mahesabu, nimejinyima sijui chupa 40 kitu namna hiyo au pungufu, nazidisha mara chupa moja hiyo pesa, basi nataka kumpatia mhitaji. Hiyo itakuwa na nini? Na thamani mbele ya Mungu, kuliko useme kwamba nimejiwekea hazina yangu hapa, leo ni sikukuu, ngoja nikakae kwenye stuli ndefu kabisa pale nianze kufurahia kile ambacho nijinyima. Hapana, ulichojinyima tafadhali kiwasaidie wengine. Sasa wapendwa walimu, nirudi katika mambo ya muhimu sana yanayotuhusu sisi kama walimu, mambo ya kimsingi kabisa. Jambo la kwanza, wapendwa walimu, ningependa tufahamu, tujue kwamba sisi katika jamii tuna nafasi kubwa sana. Watu wanatuona tuko tofauti na watu wengine. Naomba tukumbuke hicho kwamba kama walimu katika jamii tuna nafasi, watu wametukweza, wametuweka hapa juu. Tuko hapa juu. Ni tofauti na Mama wa kawaida ni tofauti na mama wa kawaida. Kama mwalimu, jamii imekupandisha hapa juu, na kama jamii imekupandisha hapa juu, ina maana kwamba maisha yako lazima yawe mfano kwa wengine. Hiyo lazima tukumbuke. Lazima maisha yako yawe mfano kwa wengine. Exemplary. Lazima yawe exemplary, mfano kwa wengine. Na hivyo ni vizuri tukatetea ile hadhi yetu ya kwamba jamii imetuweka hapa, tutetee hiyo hadhi. Usikubali hadhi yako ikashuka ukawa sawasawa na mtu wa kawaida sana katika jamii. Hapana, tuko hapa juu, na kama tuko hapa juu, maisha yetu pia basi yawe safi. Ikitokea machinga kwa mfano, machinga amezunguka zunguka huko na biashara zake, amechoka, akapita mahali kuondoa kiu, kwa sababu amechoka, kuondoa kiu, akapata kinywaji kidogo, kinywaji ambacho ni alcohol, na baadaye akaanguka kwenye mfereji kule. Yuko kwenye mfereji. Huyu ni machinga au mfugaji au mvuvi. Baada ya kuchoka akapata kinywaji, baadaye akaanguka kwenye mfereji huko, na wapita njia wakipita basi hawakwaziki, kwa sababu wanaona huyu mtu wa kawaida sana katika jamii. Hawakwaziki, wanaendelea na kata kumsaidia ndio, lakini basi hawakwaziki. Lakini wakute mwalimu ambaye amekunywa amedondoka kwenye mfereji huko, ni makwazo makubwa kabisa kabisa. Watu wanabaki wanashangaa, mwalimu fulani tumemwokota kwenye mfereji. Haviendani, kwa sababu mwalimu amesha katika jamii ameshawekwa katika hali hii ya juu hapa. Na kwa hivyo mwalimu kama ni kunywa, anakunywa katika hali kwamba nisikwaze jamii. Nisikwaze jamii. Kwa hiyo lazima wapendwa walimu tukumbuke hicho. Tukumbuke hicho kabisa. Jamii imetuweka hapa na tutetee hadhi yetu kama walimu katika jamii, watu ambao wanaheshimika. Usikubali watu wakakudharau kwa sababu hujiheshimu. Mwalimu kama alivyo anaheshimika. Kama mwalimu, tetea ile hadhi yako tafadhali. Pili, tujue kwamba walimu tuna mchango mkubwa sana katika jamii. Tujue tuna mchango mkubwa sana katika jamii, kwa sababu tunalea na kufundisha wale ambao ndio wanaokuja kutuongoza baadaye. Viongozi tulionao, iwe si mawaziri, wawe si wabunge, iwe si ni rais, alipita shule. Rais alifundishwa na walimu kama ninyi. Mawaziri walifundishwa na walimu kama ninyi. Wabunge walifundishwa na walimu kama ninyi. Yaani watu wote ambao tunawaona, watu ambao wamefanikiwa katika maisha ni kwa sababu yako wewe mwalimu. Kwa sababu yako. Kwa hiyo walimu mnao mchango mkubwa sana katika jamii, kwamba mnafundisha na kulea watu ambao baadaye kwa kweli ndio wanaokuja kuwa viongozi wetu, ndio wanaokuwa watu wa maana katika nini? Katika jamii. Kwa hiyo tusisahau hicho kwamba kwa kweli tuna mchango mkubwa sana, mchango mkubwa. Na hivyo basi, kama ni hivyo, kama kwamba una mchango mkubwa, utumie nafasi yako vizuri tafadhali. Tumia nafasi yako vizuri na uonyeshe upendo kwa wale ambao unaowafundisha. Uonyeshe upendo. Wewe mwalimu, onyesha upendo kwa yule mwanafunzi, kwa sababu hujui kesho huyo unayemfundisha atakuwa nani. Hujui. Hujui atakuwa nani. Hujui unayemfundisha baadaye atakuwa nani, hiyo hujui. Anayejua ni Mungu. Kwa hiyo mara zote mtendee wema, mara zote tenda wema kwa hao ambao unaowafundisha. Hujui ni nani hapo baadaye.
Au hujui hapo baadaye anaweza kuwa msaada gani kwako. Hujui. Sehemu fulani mwalimu amestaafu. Mwalimu amestaafu na yuko nyumbani. Yuko nyumbani, ameshastaafu, yuko nyumbani. Alafu na baadaye anakuja mtu. Mtu amekuja na mgari wa nguvu, kuna haya mnaita shangingi, mnaita VX, si kitu gani. Anaona gari hilo linakuja mpaka nyumbani kwake pale. Na huyu mwalimu amekaa tu kwenye kiti hapo kwenye baraza pale anapunga upepo. Anaona mgari wa nguvu unakuja. Basi baadaye anaona anatoka mtu. Anamsalimia mwalimu, jambo. Si jambo. We nani? Sema mwalimu, umenisahau. Ulinifundisha katika shule fulani. Ulinifundisha katika shule fulani. Na ulikuwa mwalimu mwema sana. Na ukanifanya nikafanikiwa katika maisha yangu. Baadaye huyu mtu akarudi, akaingia kwenye gari kule, akafungua mlango, akarudi na kitita, akarudi na kitita cha fedha. Anamkabidhi yule mwalimu. Anamwambia mwalimu, ulinisaidia sana katika maisha yangu, nimefanikiwa, chukua hiki kitita cha fedha kikusaidie. Naona? Kwa sababu huyu amerudi kwa yule mwalimu, kwa sababu huyu mwalimu alikuwa mtu mwema, alikuwa anawapenda wanafunzi na wamefanikiwa. Sasa na huyu anarudi kuja kutoa shukurani. Yawezekana hata ninyi kuna ambao wameshakuja kwenu kutoa shukurani, sijui, yawezekana. Lakini kama bado, yawezekana baadaye akaja mtu wa namna hiyo au watu wa namna hiyo. Uwe na matumaini. Uwe na matumaini. Na ili ujio na mtu wa namna hiyo, lazima uwe mwalimu mema. Kama wewe ni mwalimu mkorofi, haiwezekani watu wakarudi tena kwako. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa sana wapendwa walimu katika jamii. Mchango mkubwa kabisa, kubwa kabisa. Tunaowafundisha ndio hao hao ambao wanakuja kuwa nafasi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo tumia nafasi yako kama mwalimu kumpenda yule unayemfundisha na kumlea vizuri huyo anayemfundisha. Na tukumbuke kwamba ninyi walimu mna muda mwingi zaidi kuliko wazazi. Mna muda mwingi zaidi wa kukaa na watoto kuliko wazazi wanapokuwa na muda na watoto wao. Tukumbuke. Maanake asubuhi mtoto anaondoka saa 12 na anakwenda shuleni na baadaye anarudi jioni. Masaa yote yuko wapi? Yuko shuleni. Yupo shuleni. Na yuko na nani? Yuko na mwalimu. Wakati nyumbani anarudi amechoka. Sana sana yuko na wazazi wakati wa chakula pale. Na baadaye pale anakimbia anaenda kufanya si homework. Kwa hiyo muda kukaa na mzazi ni mfupi kuliko ule muda ambao anakaa na ninyi walimu. Kwa hiyo na walimu tunaomba msaidie jamii, kwa sababu mnakaa mna muda mrefu wa kukaa na watoto hao wanafunzi, mwasaidie wakue vizuri, mwapatie malezi huko shuleni. Na malezi hayana nini? Hayana dini. Malezi hayana dini. Binadamu yoyote yule ili aweze kukua, awe na utu mzuri, haitegemei dini. Hapana, haitegemei dini. Jamii inahitaji watu ambao waliofanya nini? Watu ambao wamepata malezi ya kiutu. Malezi ya kiutu hayana dini. Dini zote zinafundisha kwamba watu wawe wema, watu watende wema. Kwa hiyo kule shuleni ninyi walimu mtusaidie kuwasaidia hao watoto mnaowafundisha wawe na maadili mazuri. Wawe na maadili mazuri, mwasaidie watoto wawe na maadili mazuri, kwa sababu muda mwingi uko na yule mtoto, muda mwingi uko na yule mtoto. Tunashukuru serikali pia kwamba imeruhusu vipindi vya dini. Tunaruhusu serikali imeruhusu vipindi vya dini viwepo.
Wewe kama mwalimu Katoliki, basi kama kuna uwezekano wa kufundisha dini, tunakuomba utusaidie. Tunakuomba utusaidie kama mwalimu Katoliki. Serikali imesharuhusu vipindi vya dini viwepo. Wewe ni mwalimu ambao walao una elimu ya kutosha katika mambo ya dini, na katika shule yako kuna upungufu wa walimu, tafadhali utusaidie. Walimu tusaidie. Wala ile mambo ya kimsingi, yale mambo ya kimsingi serikali isharuhusu, sio kitu kwamba cha kuibia, hapana. Serikali imeruhusu kipindi cha dini kipo, tusaidie walimu. Na pia pale ambapo wewe unajisikia kwamba huwezi, lakini hutakosa uwezo wa kufanya nini? Wa kuwaambia, kuwahimiza watoto, jamani, kwenye darasa fulani kuna kipindi cha dini kinaendelea kule. Uwezo huo huwezi kukosa. Kwa hiyo shuleni kule inapotokea kipindi cha dini, tunaomba ninyi walimu msaidie kuwahimiza watoto, nendeni kwenye kipindi cha dini kule, kuliko sijui anakuja sister pale au katekista au padri, watoto wametawanyikia kule. Sasa hajui, lakini wewe mwalimu walau unajua watoto wametawanyikia wapi, nenda kule na wakikuona wanakutii kama mwalimu. Muwasaidie basi hao watoto waende darasani katika kipindi cha dini, muwasaidie kuliko kumwacha katekista au sijui sister au nani kwanza kuhangaika wakati mwalimu mpo, walimu wapo, mpo. Basi unapojua kwamba ni kipindi cha dini, basi mwalimu tafadhali kabla ya hapo toka pale ofisini au wapi kule, nenda kaimize watoto kipindi cha dini, nendeni, nendeni, nendeni kwenye kipindi cha dini. Tafadhali sana, naomba mtusaidie katika hilo. Mtusaidie sana. Usikae kimya tu ukasema shauri lao. Hapana, sio shauri lao. Pia itakuwa shauri lako wewe pia. Na mbele ya Mungu utawajibika kwa sababu kutimiza wajibu wako kama Mkristo Katoliki, kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo tafadhali muwahimize wanafunzi waende ingie darasani kwa ajili ya kipindi cha dini. Yule ambaye anaweza, hata kama atakuwa na chapia chapia kidogo kidogo, basi afanye hivyo. Fanye hivyo tafadhali. Tunaombeni sana katika hilo. Wapendwa walimu, ni kwamba tumesikia viongozi wakiwa wanalalamika kuhusu kwamba jamii ya sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Viongozi wa serikali, hata rais wakati mwingine analalamika kwamba jamii kwa kweli kuna mmomonyoko wa maadili. Kuna mmomonyoko wa maadili kwa sababu tangu utoto watu hawakulelewa vizuri, hawakupata malezi ya kiutu tangu utoto. Na wanasema kwamba samaki mkunje angali. Sasa wale ambao mnaowafundisha hasa kwenye shule za msingi ni wale ambao tayari nini wanapokea. Ni kama wale samaki wabichi unaweza kumkunja. Wale ambao kwa shule za msingi watoto wale ni wale ambao tayari unaweza kuwapatia malezi wakayapokea, kwa sababu bado anakunjika, kama tunavyosema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo sasa huko shuleni mfanye kazi hiyo, walimu wapendwa, mfanye kazi hiyo kusaidia jamii. Viongozi wanalalamika upande wa serikali hata upande wa dini kwamba kwa kweli jamii kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Sasa ninyi mfanye kazi hiyo kusaidia jamii tafadhali, kuwapatia mnaowafundisha, kuwapatia malezi. Yaani natamani serikali ingeweka kipindi cha malezi ya utu kwenye vipindi vya shule. Kama kilivyo kipindi cha mahesabu, kipindi cha Kiingereza, si historia na kadhalika, kungekuwepo na kipindi cha malezi ya kiutu, kwamba wanafunzi watoto hao wafundishwe malezi, ingeokoa jamii ambayo sasa hivi tunalalamika, tunasema kwamba kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kwa hiyo ninyi mna nafasi kubwa ya kusaidia hawa watoto wapate nini? Wapate malezi. Wapatieni malezi huko shuleni kwa namna yote ambayo unayojua, wote bila kujali dini. Kama nilivyosema, kwa kweli malezi ya kiutu hayana dini. Wote, dini zote zinataka watu wote waishi vizuri, watu wote watende kile ambacho ni kizuri. Kwa hiyo pale hakuna swala la dini.
Wote wote msaidie wapendwa walimu watoto wetu. Sasa hapa kuna machache sasa ambayo ningependa niyapitie kuwaomba msaada wenu ninyi walimu katika jamii. Hapa nasema kwa haraka haraka. Dunia sasa inashuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili, uovu mwingi ukitendeka kila mahali. Jambo lililo dhahiri ni kuwa familia ya mwanadamu imekosa jambo moja la kimsingi, nalo ni malezi ya kiutu. Wakati umefika sasa taasisi zote za elimu, hata za elimu nchini, ziwe za serikali au ziwe za kanisa, kutilia maanani swala la malezi ya kiutu. Vinginevyo familia ya mwanadamu itaangamia. Tukumbuke kuwa malezi ya kiutu katika familia yanaanza kushindikana kutokana na ukweli kuwa wazazi siku hizi wana mahangaiko mengi ya nini? Ya maisha, na hawana muda na watoto wao. Wazazi wana mahangaiko mengi ya nini? Ya maisha, kwa hiyo hawana muda na watoto wao. Kwa hiyo kama tunavyoona, mzazi anatoka asubuhi anarudi jioni giza. Watoto wengine wanabakia na house girls. House girl atampatia mtoto wako malezi ya kiutu? Haiwezekani. Kwa hiyo tukumbuke kwamba sisi kama walimu tuna jukumu kubwa sana kwenye jamii, hasa sehemu ambazo tunafanya utume wetu kama walimu. Na hivyo sasa tuwapatie watoto wetu malezi ya kiutu katika nyanja mbalimbali. Naanza moja, katika uwanja moja, heshima na utii. Heshima na utii. Mtoto afundishwe umuhimu wa kuwa na heshima na utii kwa wakubwa na kwa wazazi au walezi na kwa walimu. Wafundisheni hao watoto kuwa watu ambao wana heshima na utii. Na hili ni kwamba mojawapo ya kuonyesha heshima, hata salamu. Salamu. Mtoto hawezi kupita mbele ya mtu ambaye ni mkubwa wake bila kutoa salamu. Huyu atakuwa mtoto ambaye hana malezi. Mtoto anakutana na mtu ambaye amepita umri, anampita tu kama gari bovu. Haiwezekani. Sasa kwa hiyo lazima mtoto amsalimie yule ambaye ni mkubwa, amsalimie mwalimu, amsalimie mzazi. Hii ni kawaida. Kwa hiyo lazima kuambia watoto wawe na heshima kwa walio wakubwa. Na pia kuna kitu ambacho katika nani ya Kiafrika, maadili ya Kiafrika, ambacho huwa tunakiona kwamba mtoto ampishe mkubwa inapotokea, kwa mfano kama ni mahali ambapo kwa kuketi, hata kwenye chombo cha usafiri au mahali, haifai uone sijui mtoto ameketi alafu kuna mama mjamzito ameshikilia bomba kwenye daladala, au mtu ambaye ameumia mguu ana POP ameshikilia nini? Ameshikilia bomba wakati mtoto kijana ameketi. Haiwezekani. Huyu mtoto au kijana ambaye ameketi na kuna mama mjamzito ameshikilia bomba, huyu mtoto au kijana hajapata malezi. Hajapata malezi. Sasa ni kazi kwenu ninyi walimu, tafadhali kuwaambia hawa watoto ambao mnaowafundisha, kuwapatia vitu vya namna hiyo kabisa. Kwa hiyo naomba hiyo tujitahidi kwa kweli kuwasaidia watoto wetu wawe na heshima na utii. Pili, watoto lazima wawe na shukurani. Wajifunze kuwa na shukurani. Mtoto akipewa kitu aseme asante. Ndio, lazima muambie watoto wenu nyumbani huko na hao ambao mnaowafundisha kwamba endapo anapewa kitu awe na ile kitu ya kusema nini, asante. Unapompa mtu kitu hivi alafu akakaa kimya, wewe uliyempatia unajisikiaje? Unasikia vibaya. Lakini ukisikia asante, unaona kwamba kwa kweli huyu ni mtu ambaye siku nyingine namsaidia. Ukimpatia mtu kitu asiposema asante, kwa kweli siku nyingine hutakuwa na moyo wa kumpatia kitu. Hutakuwa na moyo kabisa, kwa sababu huyu hana shukurani. Na kuna watu wengine hawasaidiwi kwa sababu hawana moyo wa shukurani. Unaposhukuru basi ni kama unaomba tena.
Siku nyingine huyu mtu anakusaidia kwa sababu anaona kwamba huyu ana moyo wa shukurani. Kwa hiyo watoto mnaowafundisha muwasaidie waweze kusema asante. Neno asante ni sio neno gumu. Kusema asante sio neno gumu. Kwa hiyo tuwakumbushe wawe na moyo huo wa shukurani. Wanasema moyo usiokuwa na shukurani ukausha mema yote. Ukausha mema yote. Kwa hiyo waambieni wao watoto wasaidie nyumbani kwenu na mashuleni, wawe watu wa shukurani. Kuna wakati fulani niliwahi kuona niliona clip sehemu fulani, nadhani Japani huko, watoto bila shaka ni wa shule ya msingi wametoka shule na wanavuka barabara. Basi watoto na vibegi vyao migongoni wamevuka barabara. Walipofika upande mwingine wa barabara, walifanya nini hawa watoto? Kuna magari ambayo yalikuwa yanakuja, lakini haya magari yalipoona kwamba kuna watoto yalisimama, magari yalisimama na hawa watoto wakapita. Walipofika upande mwingine, wale watoto walifanya nini? Waligeuka, wakageukia wale watu wa magari kama alama ya shukurani kwamba kweli mmesimamisha magari kwa ajili yetu sisi, asanteni. Naona sasa mtoto hawezi kufanya hivyo kama hajaambiwa, kama hajafundishwa hawezi kufanya hivyo. Kama hajafundishwa kuwa na shukurani hawezi kufanya hivyo, atapitiliza zake tu. Lakini hawa wa Japani hawa wamefundisha watoto wao vizuri, vitoto vikageuka vikainama kuonyesha shukurani yao kwa wale. Kwa hiyo kushukuru kwa kweli ni jambo muhimu sana. Msaidie kwa waambie watoto wenu pamoja na watoto wengine wawe na moyo wa shukurani. Tatu, kuwajibika. Kuwajibika. Mtoto lazima ahimizwe kufanya kazi, asisubiri kufanyiwa kila kitu. Hawa watoto mnaowafundisha, wahimizeni na wenyewe wawe watu ambao wanafanya kazi, asisubiri afanyiwe kila kitu na mzazi na mlezi au na house girls, asubiri kufanya hivyo. Kwa hiyo majumbani watu waambie watoto wanafunzi wenu wanapokuwa nyumbani, wajifunze kazi, wafanye kazi. Kuna kazi rahisi, kuna kazi rahisi kama kufua, kufagia, hata kupika kitu kama chai au uji. Wafanye hivyo, asisubiri kila kitu afanyiwe. Inasikitisha kuona kwamba mtoto darasa la 7 labda anafuliwa nguo, labda soksi zake, anafuliwa soksi zake na house girl. Mtoto wa darasa la 7, fikiria. Mtoto wa darasa la 7 anafuliwa nini? Soksi na nani? Na house girl. Inasikitisha sana. Au nguo za ndani, mtoto wa darasa la 7 anafuliwa nguo zake za ndani na house girl. Hii ni hatari kabisa. Hatari. Haifai. Kwa hiyo watoto hawa wafundishwe kuwajibika. Mwambie majumbani mwenu na shuleni kwamba mtoto lazima ajifunze kuwajibika kuendana na hali yake na umri wake, asisubiri afanyiwe kila kitu. Na mzazi atakuwa anafanya makosa kama atakuwa anamdekeza mtoto wake kwamba we kaa tu, house girl atapika, house girl atafua, house girl atafanya nini na nini. Utamjengea maisha ambayo ni magumu kabisa kabisa, maisha ambayo ni magumu. Siku hizi wako watu wanaolewa, wako watu wanaolewa. Yaani unakuta binti amesoma, amemaliza hata chuo au nini, anaolewa, hajui kupika kabisa, hajui kupika. Wapo watu wa namna hiyo. Sasa kama utaolewa na hujui kupika, hivi ndoa itadumu? Jamani, ndoa itadumu? Wako wanaolewa hawajui kupika, ndugu zangu wapendwa, walimu wapendwa. Na tena idadi yenu kubwa hapa ni wakina mama. Wako mabinti wanaolewa hata kupika hajui, hata kufua hajui. Kwa sababu nini? Pale nyumbani amedekezwa, pale nyumbani amefanywa kila kitu na house girl. Sasa anakwenda kwenye maisha ya ndoa, hajui kufanya chochote kile. Ndoa haiwezi kudumu.
Ndoa haitadumu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo walimu, watoto wenu wafanye wachape kazi, usimdekeze mtoto. Na shuleni msaidie kufanya nini? Mwambie wawajibike, wawajibike kabisa. Alafu ndugu zangu walimu wapendwa, huyu mtoto anapopata himizo hilo la kuwajibika, anapokuwa mtu mzima anakuwa ni wa faida katika jamii, kwa sababu tayari ameshajifunza kuwajibika, ameshajifunza kuchapa kazi. Asipofanya hivyo, asipofundishwa vile, baadaye atakuwa hana faida katika jamii. Hata kama ni katika ofisi kubwa alipo kule, atakuwa anakaa tu achapi kazi. Kwa hiyo jamii itakuwa haina faida, haipati faida kwa mtu huyu kwa sababu hakuzoea kuchapa kazi. Kwa hiyo uvivu ni mwiko, na yule ambaye anachapa kazi anakuwa na faida kwa jamii. Nne, kuthamini mali binafsi au mali za umma. Kuthamini mali binafsi au mali za umma. Lazima kufanya nini walimu? Kwa watoto wenu na hata wanafunzi huko wajifunze kuthamini mali. Kuthamini mali. Kuthamini mali. Vile alivyo navyo avitumie vizuri. Umempa sijui kalamu, madaftari, haya, sijui nguo, viatu na kadhalika. Lazima awe na ile spirit ya kufanya nini? Ya kutunza hicho kitu. Asiwe ni mtu ambaye anatumia vitu ovyo ovyo. Asiwe mtu ambaye anatumia vitu ovyo ovyo. Oh. Baraka zinamiminika kutoka mbinguni, msijali walimu. Kwa hiyo watoto muwafundishe tafadhali kutumia vitu, kwa kuthamini vitu. Hata nyumbani athamini vitu. Hata nyumbani athamini vitu vile vya pale nyumbani. Shuleni athamini vitu. Sio shuleni ukute mtoto anachukua nini, anachukua sijui jiwe, anakwaruza kwaruza nini, anakwaruza ukuta, au anachora chora si kwenye mlango. Hapana. Au anaharibu nini mlango. Hapana. Lazima kufanya nini? Lazima watu wajue kutunza vitu, kutumia vitu vizuri. Na hata nyumbani kuna watu wengine, watoto wengine, hata kuna watu wazima pia ambao kufungua na kufunga mlango hawajui. Kufungua na kufunga mlango kiustaarabu hawajui. Wako watu wa namna hiyo, hata watu wazima wapo. Mtu anaweza kafungua mlango, anapoingia anafungua mlango namna hii pap, unaenda kujibamiza huko kwenye ukuta pap na kurudi. Wako watu wanafanya namna ile. Haya, kufunga wako, kuna wengine anaingia, akishaingia anasukuma ule mlango pap, ujibamize. Ndio namna ya kufunga mlango, wala sio hivyo. Ukiona mtu anafungua mlango namna ile na kufunga mlango namna ile, yule hajapata maadili. Yule hajapata maadili. Unaleta hasara, unaharibu kitasa. Alafu na siku hizi unakuta umejenga nyumba yako, umeenda kununua matofali tu sehemu za ajabu ajabu, ambapo unakuta nyumba tofali, mfuko mmoja wa simenti umetoa tofali sijui ngapi, sijui 50 au zaidi. Umekuja kujengea, umejibana bana mwalimu, kajenga kibanda chako hapo nini, alafu uwe na mtoto ambaye anayefunga mlango kwa namna ile, pa pa pa, baadaye unaona nini anaanza kupuputika huko, unaona unaona cracks zinaanza kutokea katika kuta huko. Lakini huyu mtoto ambaye kama angekuwa na malezi mazuri, hiyo nyumba isingepata nini, isingepata majanga hayo. Kwa hiyo watoto wafundisheni hata jinsi ya kufunga mlango. Unashika mkono, kitasa unakishika kwa mkono, unafungua, unaingia, bado kwa ndani unashika kile kitasa, unarudishia mlango hivyo hivyo tap hivyo. Kwa hiyo mlango haufunguliwi kwa hivi wala ufungwi kwa hivi. Wako watu wazima ambao wanafanya namna ile.
Nadhani hakuna mwalimu ambaye anayefunga mlango nyumba kwa kubamiza, nadhani hakuna. Kama yupo walau leo amejua kwamba milango haifungwi kwa kubamiza. Hapana. Unashika kitasa unafungua unaingia, unashika kitasa kwa ndani alafu unarudisha mlango tap namna ile. Watoto wenu mwafundishe hivyo, watoto huko shuleni pia. Jinsi ya kufunga mlango waonyesheni, fanyeni demo huko shuleni. Si shule zenu zina milango au zina mabua, milango ya mabua sijui, lakini nadhani na milango yenye vitasa. Kama kuna milango yenye vitasa, muonyeshe mtoto jinsi ya kufungua mlango na kufunga mlango. Kwamba mtoto unasikia unafunga mlango namna hii na unafunga mlango namna hii. Basi hata akirudi nyumbani kwa wazazi anafanya vile. Wafundisheni mambo hayo. Fundisheni mambo hayo. Kutumia vitu vizuri, yani kuthamini mali. Kuthamini mali za nyumbani na za shuleni, kuthamini. Sasa mtu asipofundishwa kuthamini mali, huko baadaye atakiwa nani anaweza kuta ni mtu ambaye ni ovyo ovyo. Utakuta unakuwa ni waziri, utakuwa waziri, utakuwa sijui ni mbunge au nini, serikali imekupatia gari nzuri, sijui shangingi na kadhalika, likusaidia katika shughuli zako za kazi, alafu wewe unaenda kujaza huko mkaa, magunia mkaa. Unaenda kujaza huko magunia mkaa kwenye gari ambalo imenunuliwa kwa mamilioni si mia ngapi, wewe unaenda kujaza huko mkaa, unaenda kujaza huko si mbuzi au kitu gani na nini? Hapana. Yaani ukumbuke kwamba gari lile umepewa likusaidie katika shughuli zako na ulitunze. Sasa V8 haipo kwa ajili ya kubeba mbuzi, kwa ajili ya kubeba nani, kubeba magunia mkaa. Hapana. Hapana. Kwa hiyo sasa waambieni hao watoto wenu kwamba wathamini mali za binafsi na za jamii, hivyo kwamba baadaye inapokuja kuwa mtu katika jamii huko tayari ameshapata malezi, hatatumia mali ya umma vibaya. Hatatumia vibaya. Tunasonga mbele wapendwa walimu, naomba msichoke kwa sababu tunataka muokoe jamii. Tunataka muokoe jamii yetu ambayo tayari kwa kweli kila mtu analalamika mmomonyoko wa maadili. Sasa ninyi walimu ndio mwenye uwezo wa kusaidia jamii yetu ambayo sasa ina dosari kubwa. Tano, kukwepa wizi. Kukwepa wizi. Lazima mtoto aambiwe kwamba kuiba ni dhambi. Waambieni watoto wenu nyumbani, waambieni wanafunzi wenu kwamba wizi ni dhambi. Waambieni kabisa wizi ni dhambi. Na hivyo hawana budi kukwepa wizi. Mtoto asichukue kitu ambacho si cha kwake, kama anakihitaji aombe. Waambieni hivyo, kama anahitaji kitu fulani aombe. Na pia muambie kwamba watoto wenu, wanafunzi wenu waambie kwamba akiokota kitu ajue kwamba si cha kwake. Akiokota kitu ajue kwamba si cha kwake. Kuna mtu aliyepoteza. Kwa Mtanzania, yani hapa kwa kweli Watanzania tuko nyuma sana. Mtanzania akiokota kitu, kwa mfano unakuta mtu alikuwa anapita zake, kuna mtu amedondosha pochi yake, kuna vyeti vyake, sijui cheti, ni kadi hizi za mara ya benki, mara ya afya, mara sijui nini nini, imedondoka kwa bahati mbaya. Imedondoka kwa bahati mbaya. Sasa nyuma anakuja mtu anaiokota, Anaokota ile pochi. Basi kwa Mtanzania atapiga magoti na kuangalia huko juu mbinguni, Mungu asante sana kwa kumshushia baraka. Ndivyo wanavyofanya watu. Mtu akiokota kitu anafikiri kwamba ni Mwenyezi amemshushia baraka, anamshukuru Mungu. Wakati kuna vyeti vya watu cha mtu, kuna pesa za watu na kadhalika. Na huyu anayeokota anachukua zile fedha na vyeti vile, anaenda kufanya nini? Anaenda kutupa huko. Alafu huyu aliyepoteza anahangaika kwenda kuja kupata tena vyeti vya namna hii, inachukua muda. Wafundisheni watoto kwamba akiokota kitu si cha kwake, aulize nani aliyepoteza, jamani, kitu hiki, waambieni hicho sio mali yake. Ulaya wao wameshafika mbali. Kuna maofisi ambayo Kuna vitu vilivyoibiwa vinapelekwa kule. Kwa hiyo mtu akiokota kitu anachukua anapeleka katika ile ofisi, na yule anayepoteza anaenda kwenye ofisi ambayo karibu na maeneo yale. Nimepoteza pochi, wanakuuliza kulikuwa na nini? Kuna hiki hiki na hiki na hiki, anarudishiwa pochi yake. Hivyo hivyo hata senti 5 haijachukuliwa, hata senti 5 haijachukuliwa. Mtanzania akiokota anabeba na fedha zote anachukua na kumshukuru Mungu. Mungu ashushi baraka kwa namna ile tafadhali. Mwenyezi Mungu ashushi baraka kwako kwa namna ile kwamba uokote kitu cha mtu uchukue. Hamna, hapana. Sasa hawa watoto mfanye nini? Muambie wakiokota kitu si cha kwake, aulizie mwenye nacho ni nani jamani, hata apeleke kwa mwalimu. Mwalimu, nimeokota kalamu hii, mwalimu, nimeokota hiki. Mwalimu atajua jinsi ya kufanya kabisa. Nilipokuwa katika vipaimara huwa nauliza, kwa mfano kama jinsi mlivyo hapa, tuseme hii row ya hapa hivi mpaka kule nyuma ni watoto ambao wanapata kipaimara. Basi napo jamani watoto, ni wangapi ambao walishaokota vitu na wakavifanya vya kwao? Wote karibu wote walifanya hivi, walinyosha mkono. Unajua na watoto wana yani ni wanyofu. Watoto kawaida ni wanyofu. Wengi wananyosha mkono, walishaokota vitu wakachukua wakajifanya ni vya kwao. Waambieni huko mashuleni, huko nyumbani, wakiokota kitu si mali yao tafadhali. Yule aliyepoteza anakihitaji apeleke kwa mwalimu, mwalimu atatafuta ile kipoteza, asichukue, hata kama ni kalamu au nini, mwambie. Ndio malezi ya kiutu hayo, malezi ya kiutu tafadhali. Na we mwalimu, kama ulikuwa bahati mbaya ulikuwa umepata malezi yao na ukawa unaokota kitu kafanya cha kwako, lakini kuanzia leo basi ujue kwamba sio baraka kutoka kwa Mungu. Hapana, ile sio baraka kutoka kwa Mungu. Ujue kwamba kwa kweli aliyepoteza anahitaji hicho kitu, sio cha kwako. Mwenyezi Mungu hakushushi baraka kwa mtindo ule. Tafadhali, ulichookota si mali yako, ulizia anaye aliye nacho. Alafu katika jamii yetu ya Watanzania kuna kitu ambacho yeye unaona kwamba yani kinachosikitisha sana. Inapotokea kitu kama ajali, imetokea ajali mahali fulani, unaona watu wanakimbilia kwenye ile ajali, na wanapokimbilia kwenye ile ajali sio kwenda kuokoa wale majeruhi, bali kufanya nini? Kuwapora. Hii ni jamii ya Kitanzania. Badala ya kwenda kuwasaidia wale wapata ajali, wanafanya nini? Wanawapora vitu vyao, wanachukua simu, fedha zao na kadhalika. Yaani hii inaleta aibu kabisa, inaleta aibu. Inaleta aibu. Inaleta aibu. Badala ya kusaidia majeruhi, alafu unampora vitu vyake. Sasa hao wanaowapora ni watu ambao hawajapata malezi. Na ndio maana nasema kwamba walimu, tumie nafasi nzuri hiyo kusaidia watu ili wakue na malezi yao, kwamba kwa kweli kama ni mtu amepata ajali unamsaidia, sio kumpora. Wasaidieni watoto wenu na mashuleni wasaidieni watoto kabisa. Haimpendezi Mungu kufanya namna ile. Pia utakuta watu katika nini? Katika shule za msingi, sekondari, hata vyuo vikuu, wakati wa mtihani watu wanaibia mitihani. Ipo. Watu wanaibia mtihani kwa sababu mtu hajapata malezi, hajaona kwamba kuiba ni kitu kibaya. Hiyo hajaona. Wanaibia mitihani. Kwa hiyo wengine anaweza ataenda kwenye mtihani na nguo labda ya mikono mirefu. Kama ni mwanadada atavaa nguo ya mikono mirefu, lakini huku ameandika nini? Ameandika majibu yake. Wengine wanaandika hata kwenye mapaja yao, majibu kwenye mapaja yao wanaandika na kadhalika. Kwa hiyo ataomba ruhusa kwenda kwenye short call kule, kumbe akienda kule anaenda kufungua, anasoma na kadhalika. Wengine wanaingia na vipepa kwenye mitihani na kadhalika. Sasa wizi wa mitihani huo haukubaliki. Sasa wanaoiba mitihani kwa sababu hawajapata malezi, kwa sababu hawajaambiwa hicho. Hawajaambiwa hicho. Kwa hiyo mwambie watoto kuiba mtihani ni dhambi, ni kosa, Si vizuri kuiba mtihani. Mtu asome, hakuna kuibia mitihani. Hii ipo shule za msingi, labda zipo sekondari, vyuo vikuu, watu wanaiba mitihani kila mahali, watu wanaiba mitihani kwa sababu watu hawajapata maadili, malezi ya kiutu. Tuwasaidie watoto. Sita, mavazi, mavazi, mavazi. Mtoto afundishwe kuvaa mavazi ya heshima. Tafadhali, mtoto afundishe kuvaa mavazi ya heshima. Na ninyi walimu, unaweza kumwambia mtoto vaa vizuri. Ni wazi shuleni kuna uniform, kuna uniform. Haya, lakini nyumbani kule mtoto anakwenda kanisani, mtoto anaenda wapi? Basi mfundishe awe avae mavazi ya heshima kabisa, umri wote, cha maana hajafikia utu mzima, miaka 18. Miaka 18 na kuendelea ni mtu mzima anajitegemea, lakini pungufu ya pale bado yako chini ya maamuzi ya mzazi. Kwa hiyo msaidie, mwambie hawa watoto wajifunze kuvaa vizuri. Hawa watoto wako nyumbani, hata shuleni mwambie kwa kweli, katika jamii, jamii inafurahi kuona watu wamevaa vizuri. Siku hizi imetoka mitindo ya ajabu ajabu. Unakuta siku hizi kuna hata masuruali ambayo ina mashimo kila mahali. Tena madukani wamefanya kuwa bei mbaya kabisa ili kusadikisha watu kwamba ni kitu kizuri. Kusadikisha watu kwamba ni kitu kizuri, wameweka bei mbaya kabisa. Kwa hiyo unakuta nguo ina mashimo, suruali jeans ina mashimo mengi mengi tu huku na kadhalika. Sehemu fulani mtoto ameenda kijijini huko, kijana ametoka mjini huko ameenda kijijini kule kwa mzazi wake na suruali ya namna ile, jinsi ya namna ile. Mzazi wake, mama yake, akaona huyu mwanangu hana hata muda kwa kweli wa kunani, suruali yake imechanika na hata muda. Akamwambia, mwanangu, naomba hiyo suruali wala niweze kurudishia hayo mashimo mashimo. Huyu mzazi alifikiri kwamba nimetoboka, kumbe ni mtindo. Kumbe ni mtindo. Sasa wanaouza vitu vya namna hii, waliotengeneza vitu vya namna hii kusadikisha watu kwamba ni kitu cha maana, wameweka bei mbaya. Lakini miaka iliyopita ni wenda wazimu walikuwa wanavaa namna ile kabisa. Huko tulikotoka hakuna mtu na heshima zake kwa anavaa kitu namna ile, ni wenda wazimu wanavaa matambara ya namna ile. Lakini siku hizi wamefanya hivyo ili watu fanye nini? Watu waone kwamba ni nguo ya maana, kwa wameweka bei mbaya. Wafundisheni watoto wenu kwamba kwa kweli si kila mtindo mtu akumbatie. Mavazi mengine hayakubaliki. Vitu vya namna havikubaliki kabisa. Haikubaliki. Kwa hiyo wavae vizuri. Muda fulani, miezi kadhaa iliyopita, wapi huko, sio Arusha, Arumeru huko, wazee wa mila waliweka sheria baada ya kuona ile jamii imekwisha, baada ya kuona kwamba wavulana wanasuka nywele, wanavaa hereni, haya kina mama wanavaa mipasuko ya ajabu, nguo zisizokuwa na heshima. Wale wazee wa mila kule Arumeru wakasema hapana, hii jamii lazima tuiokoe. Walisema lazima hii jamii tuokoe. Hao wazee na wasifu sana. Kwa hiyo waliweka sera. Kijana mvulana umevaa hereni, unapata bakora za kutosha au fine sijui 50,000. Kijana umevaa sijui katakei, unapata adhabu ya kutosha au fine 50,000. Msichana umevaa nguo za kubana, unapata bakora za kutosha au nini au nani au fine. Kichwa namna hiyo. Mvulana eti ame nani nywele, mvulana amesuka nywele. Sema kawaida wavulana wasuki nywele. Huu ni mtindo wa kishenzi kabisa, walisema wazee, ndio hamna. Mvulana kusuka nywele wapi na wapi? Ni wanawake wanaofanya namna ile. Haya, akionekana mwanamke amevaa amevaa hereni kwenye pua kama dume ambalo ni kali kwenye pua, wanasema pia bakora za kutosha. Vitu vya namna hiyo. Hawa wazee walisema ngoja tuokoe jamii ambayo inaangamia. Kwa hiyo wafundisheni watoto wa nyumbani mwenu, watoto mashuleni kuwa ni watu ambao wanakumbatia mavazi ya heshima tafadhali, na ataweza kufuata kama wewe mwalimu uko vile. Kama mwalimu unavaa mavazi ya heshima, Utamwambiaje mwalimu nani mtoto? Mtoto usiwe unavaa nguo ambayo ni mpasuko mkubwa wakati wewe umevaa nguo ambayo ni mpasuko mkubwa. Usivae nguo ya kubana wakati labda wewe umevaa nguo ya kubana. Unaona mtoto hawezi kuelewa. Naona ni kama mzazi pia nyumbani, huwezi kumwambia binti yako usivae nguo ya namna hii wakati wewe ndio unaivaa, au amezoea kukuona unavaa kitu namna ile. Basi ndugu zangu wapendwa, japo muda unakwenda, lakini cha maana tunataka kuokoa jamii ambayo mmomonyoko wa maadili. Wanasema kwamba kwa hii sasa kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Ni kwa sababu kama tunasema samaki mkunje angali mbichi. Wakati ule wa makuzi pale, umri ule ambao ndio mtu anapaswa kupatiwa mambo hayo, aliyakosa. Na ninyi walimu ndio mko na watoto ambao kwenye umri huu ambao wanapaswa kusaidiwa. Tunawaombeni sana mtumie fursa hiyo kuwasaidia ili jamii isije kajikuta inaendelea kuangamia. Saba, mambo ya ulevi. Ulevi. Waambieni watoto wenu, waambieni wanafunzi kwamba ulevi ni kitu kibaya. Unywaji pombe wa kupitiliza ni kitu kibaya, waambieni. Na walevi hawana faida yoyote katika jamii. Yaani walevi ina maana kwamba watu ambao wameloea katika ulevi, watu ambao kila wakati ni kinywaji ni kinywaji, hawana faida kwa sababu maisha yao yamesha maisha yao ni hovyo. Hawezi kufanya kitu cha maana kwa sababu ya ulevi. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo waambieni watoto wenu, watoto shuleni kwamba kweli ulevi ni kitu kibaya. Wasijifunze kuwa walevi. Jamii sasa hivi inahangaika. Sehemu za vijijini kuna sehemu fulani, sehemu za vijijini. Hata wakati fulani kama miaka miwili mitatu iliyopita, sehemu fulani, si ni wapi, si ni Kilimanjaro, si ni wapi huko, wanaume wamekwisha kabisa kabisa. Walikwisha kabisa kabisa kwa sababu ya mapombe. Hata ile majukumu ya kimsingi katika ndoa wakashindwa. Majukumu ya kimsingi wakashindwa. Kwa sababu ya nini? Ya mapombe. Kwa sababu ya ulevi. Watoto wenu mwambie wasikumbatie ulevi. Watoto wenu waambie, wanafunzi wenu waambie wasikumbatie ulevi, kwa sababu mlevi hana faida yoyote katika jamii. Kuna ulevi wa pombe, ulevi na ulevi wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo vyote hivyo mwambie wasikumbatie nini ulevi. Kunywa ikatazwi, lakini mtu anywe kwa kiasi. Kunywa kwa kiasi, unabakia na heshima zako. Kwa hiyo mwalimu, kama unakunywa, kunywa kwa heshima na unabakia na hadhi yako kama mwalimu. Lakini mwalimu kinywa alafu baadaye tunakuta umetumbukia katika mtaro huko, jamii inakwazika. Tafadhali, jamii inakwazika. Haya, la mwisho, yako mengi lakini ya mwisho nadhani ni 8. Ukarimu mkwaju upendo. Ukarimu mkwaju upendo. Wafundisheni watoto wenu nyumbani pamoja na watoto nani wanafunzi wenu kuwa ni watu ambao wenye ukarimu. Tafadhali wafundishe kuwa ni watu ambao wana upendo kwa wengine. Wafundisheni wawe watu wenye upendo kwa wengine, kwa sababu katika jamii watu tuna utofauti ya kipato. Tuna tofauti ya kipato. Kuna mwanafunzi mwingine anakuja shuleni labda na kalamu moja, na mwingine anakuja na kalamu 2, 3, 4. Sasa yule aliyekuja na kalamu moja akaipoteza, au kalamu ile imegoma kuandika, lakini mwingine ambaye ana 2, 3, kama amefundishwa upendo, ukarimu kwa mwingine, anamwambia mwenzake usijali, chukua kalamu hii hapa. Chukua kalamu hii hapa. Sasa mwafundishe vitu vya namna hiyo, kuwa na upendo na ukarimu kwa wengine, kwa wanafunzi wenzao, kwa sababu familia ni tofauti, uwezo ni tofauti. Haya, mwingine katika familia fulani wazazi wake wanajiweza, amempatia mtoto kwamba wakati wa pumziko, haya unaweza kwenda kwenye kioski pale ukapata nini? Ukapata pipi au biskuti. Mtoto mwingine hana uwezo huo. Sasa anapoenda pale, huyu ambaye amenunua pipi, basi pipi moja kwa ajili yake Na pipi ingine kwa ajili ya mwanafunzi mwenzake. Wafundisheni vitu kama hivyo. Kabisa kwamba watu tunapitana kiuwezo. Kwa hiyo mwanafunzi aonyeshe upendo kwa mwanafunzi mwenzake. Tafadhali aonyeshe upendo kwa mwanafunzi mwenzake. Yule ambaye ana uwezo amsaidie yule ambaye ametoka familia maskini. Ndio malezi. Ni vitu vya namna hiyo, wapendwa walimu, mnapaswa kuambia watoto nani wanafunzi wenu mashuleni. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi ni mwalimu wa hesabu, nashusha hesabu zangu hapo ta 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 ta, kipindi kimekwisha basi mimi mambo mengine yanihusu. Usiseme namna hiyo. Usiseme namna hiyo. Hapana. Msaidie. Msaidie watoto, msaidie. Samaki mkunje angali mbichi. Ninyi hawa watoto ambao mnafundisha ni ule umri ambao unaweza ukamkunja mtoto katika maana kwamba unaweza ukamlea, ukamwambia kitu na kikabaki huko akilini. Hiyo naomba sana walimu mzingatie kwa kweli malezi ya kiutu. Na nikasema kwamba natamani serikali wangeweka kipindi kama hicho cha malezi ya utu, kama kilivyo kipindi cha mahesabu, kilivyo kipindi cha historia, sio kipindi gani, kwamba watu wapate nini? Watu wapate malezi hayo. Ni muhimu sana. Ninyi walimu ni watu muhimu sana kama nilivyosema. Na juzi juzi hapa, sio ni juzi hapo tu nadhani siku mbili zilizopita au siku mbili au siku moja, naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto alisemaje? Alisema kwamba kwa kweli ingefaa kukawepo na siku maalum kwa ajili ya walimu. Alisema hivyo sehemu fulani, si ni wapi huko. Huyu Doto Biteko alisema kabisa ingefaa kuwepo na siku ya walimu kama ilivyo siku ya kina mama, siku si ya kina baba au si siku gani. Alisema hivyo kwa sababu ametambua waziwazi umuhimu wenu ninyi walimu. Kuwepo na siku maalum inayotambulika kitaifa kwamba siku ya walimu, na walimu wakafurahi kwamba na sisi tumepewa heshima katika taifa. Kama ilivyo siku ya wakina mama inajulikana, si siku ya kina baba, kwani kusiwepo na siku ya walimu? Tukatambua thamani yenu katika jamii. Tukatambua. Natumaini itakuja kuwepo. Natumaini itakuja kuwepo siku kama hiyo. Si kama ipo, nadhani haipo. Kwani ipo? Haipo. Ipo? Ipo, labda ipewe uzito sana, inawezekana. Labda ipewe uzito. Lakini basi alitamani kwamba kuwepo na jinsi inavyozingatia ile siku ya kina mama, siku ya wanawake ulimwenguni, watu wanakutanika huko wanafanya si na nini na nini na nini, basi na siku ya elimu ikawa labda na shamra shamra na vitu vya namna hiyo. Anyway, wapendwa walimu, naombeni sana tutambue umuhimu wetu katika jamii, kwamba sisi kwa kweli tuna nafasi kubwa sana kuokoa jamii ya Kitanzania. Tuna nafasi kubwa sana kuiokoa hii jamii ya Kitanzania. Ninyi walimu, nafasi mnayo kubwa sana. Jitahidini kutoa malezi mazuri kwa wanafunzi mnapokuwepo huko mashuleni, pia nyumbani, majumbani mwenu. Basi nisiendelee kuwachosha kwa mengi, lakini hayo machache, wapendwa walimu, ninaomba kwa kweli tujaribu kuyazingatia ili jamii yetu ya Kitanzania ipate kufaidika na yale na fani yenu kama walimu. Jamii ya Kitanzania ifaidike na fani yenu kama walimu. Ifaidike. Jamii ifaidike, jamii iendelee kwa sababu yenu ninyi walimu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa hayo makofi. Basi naomba mkafanyie kazi hayo niliyosema.